Kocha, pole kwa mchezo, umepoteza kwa goli 1-0. Zile tano hazijakuangukia wewe hii leo. Kitu gani labda kilikuwa ni kirahisi kwako kuwafanya Young Africans wasifunge magoli mengi zaidi kama ilivyozoeleka kwenye mechi mbili tatu za ligi zilizopita?
Nikidhani kwanza kitu cha kwanza tuko disappointed kuona hatukupata point leo. Hivyo vya kusema goli 5, nikidhani hiyo hakuna nafasi inaandikwa kwenye Biblia kama kila mtu anafunga goli 5. Lakini kitu kikubwa hakuna kitu na wadai, wachezaji wamejitahidi. Naweza sema kama kipindi cha pili kama dakika 25 za mwisho 30, tumekosa ubunifu kule mbele sana sana kubaki na mpira wakati tunaopoteza mbio mbio, na ikatutuma tubaki tunaziwia sana, lakini naweza sema kama kila mtu amejitoa na mimi naona njia nzuri ya mechi za zenye ziko zinakuja kwenye ligi.
Coach Kaze, mmepata nafasi nyingi sana tofauti na timu ambazo za awali zilicheza na Yanga. Leo mmetengeneza takriban kama nafasi 5 lakini mlishindwa kufunga. Shida ilikuwa wapi?
Ni kweli ni hicho kitu chenye nimesema, tumekosa ubunifu kule mbele, tumekosa concentration, tumekosa ile technique ya mwisho ya kutoa pasi, ile technique ya mwisho ya kupiga shuti yenye nalenga lango. Lakini nikidhani ni changamoto yenye tumekuwa nayo tokea mwanzo wa ligi. Ni kazi ya kwetu kuitafutia suluhisho. Nadhani kama ukicheza na timu kama Yanga, ni watu wenye wachezaji wana tekniki kubwa, wanajua kumiliki mpira, wanajua kumove vizuri, lakini pia na yao kuna watu unakutana kadhaa hawapendi kuziwia. Sasa inabidi na wewe ukipata mpira inabidi uende mbele na conviction, uende mbele na conviction na uende na watu wengi kwa kusema na yeo watume wafanye zile effort za kuziwia. Ni kweli hatukupata goli, lakini commitment yenye imeonekana. Niko disappointed, naamini kama kulikuwa na njia ya kutia pressure kubwa kuliko yenye tulitia, lakini ni funzo kwenye mechi zinakuja.
Ubora wa Namungo wa leo ni kutokana na Kaze kuifahamu Yanga, baadhi ya wachezaji wao wengi, au kutokana na uzoefu wa wachezaji wachache ambao walikuwa nao wakina Erasto, wakina Kichuya?
Nikidhani ukiangalia mechi za Yanga hata mechi za timu nyingine, kuna kitu chenye wakati tuna mpira kama unacheza mechi afu mpira unapotea mbio mbio, hiyo ni changamoto, lakini nikidhani tumeonesha kama ukikuwa na wachezaji wenye na experience wenyewe wanacheza smart, unaweza na uka keep mpira ukapata nafuu na ukaenda mbele. Lakini nadhani sio kusema kujua Yanga juu wanakocha na yeye ana mbinu za kwake. Tunaamini kama tuko tunatengeneza kikosi kizuri chenye kinacheza kama timu. Asante sana.